Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu balagha risalatan wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina manufaa makubwa kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, na manufaa yenyewe ni kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'ani takatifu katika Suratu Sajida aya ya 16, na ndio aya ambayo itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo inaosema tujihimu kutekeleza ibada za usiku wa manane. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, tujihimu kutekeleza ibada za usiku wa manane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i, zinainuka na kujitenga mbavu zao kuachana na vitanda. Yad'una rabbahum, ili kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khawfan wa tamaa, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumainia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na utoa vile ambavyo walivyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa waumini waliofanikiwa na kupata bahati iliyokuwa kubwa kabisa na bahati iliyokuwa nzuri kabisa kwa kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza yale ambayo yalikuwa ya wajibu, swala tano na kutekeleza sunna mbalimbali ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kutekeleza swala tano katika nyakati zake, pia katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu kutekeleza ibada za sunna ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kutekeleza ibada za sunna Kablia, baadia, tahiyatul masjid na kuamka usiku wa manane, usiwe na lengo lenginelo lolote. Lengo lako liwe kubwa ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo pamoja na dhana ya mja wangu anaponidhania. Wa ana mahu idha dhakarani, na mimi nipo pamoja na yeye anaponitaja. Fa idha dhakarani fi nafsi, na akinitaja kwa nafsi yake mwenyewe, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa idha dhakarani fil malai, na akinitaja katika watu, dhakartuhu fil malai khairi minhu, na mimi anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtaja yeye, na mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu katika watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtaja yeye katika watu waliokuwa bora kuliko wale watu ambao walomtaja yeye. Wa intaqarraba ilayya bishabri, na akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa shubiri iliyokuwa moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajikurubisha kwa mtu huyo dhiraa. Wa intaqarraba ilayya dhiraa, na huyo mtu akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhiraa iliyokuwa moja, taqarrabtu ilayhi baa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajikurubisha kwake na mkono mzima. Wa in atani yamshi, na akimwendea hali ya kuwa mwenye kwenda, ataituhu harwalata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwendea mtu huyo kwa haraka kabisa. Ndugu zangu Waislamu, mafuhumu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakikana tujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja kwa watu waliokuwa bora kuliko wale watu ambao walomtaja yeye mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ibada za sunna zinazomkurubisha Muislamu mwanaume au Muislamu mwanamke na zenye zilizokuwa zina faragha kabisa, faragha yenyewe yule mtu anaoswali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayeswaliwa, ni sunna za ibada usiku wa manane. Ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu kutekeleza ibada za usiku wa manane hali ya kuwa watu wengine wamelala, ima wamelala katika majumba kifahari, ima wamelala barabarani, ima wamelala katika nyumba za hali ya chini, lakini wewe unajikurubisha, unaamka, unaacha usingizi kwa lengo za kutekeleza ibada ya sunna kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi mmoja jina lake Rabiatul Adawiya. Bibi huyu alikuwa mcha Mungu sana ndugu zangu Waislamu, na alikuwa akitekeleza sana ibada za usiku, lakini kabla hajaanza ibada zake alikuwa kuna maneno anayasema: ilahi naratul nujum wa namatul uyun wa ghallaqatil muluku abwabaha wa khalla kulla habibi bihabibihi wa hadha maqami baina yadaika. Bibi huyu alikuwa anasema maneno haya: ilahi naratul nujum, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nyota zimemeremeta. Wanamatul uyun, na watu wengi wamefumba macho yao, bimaana wamelala. Wa ghallaqatil muluku abwabaha, na wafalme wamefunga milango yao kwa makufuli yalokuwa mazito kabisa ili wasivamiwe. Wa khalla kulla habibi bihabibihi, na amejiondoa kila mpenzi na mpenzi wake. Wa hadha maqami baina yadaika, na huu ni msimamo wangu kwako. Bibi huyu alikuwa anasema maneno haya, ndugu zangu Waislamu, kabla hajaanza kutekeleza ibada usiku wa manane. Yaonyesha wazi alikuwa anataka kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana alikuwa anasema maneno haya. Ndugu zangu katika iman, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani takatifu kuwa amesameheka madhambi yaliyopita na madhambi yajayo. Ushahidi wa Qur'ani takatifu pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fathana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Lakini na juu ya kupata msamaha huu mwenye wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa anatekeleza ibada za usiku wa manane, na ushahidi Suratul Muzammil, ya ayyuhal muzammil, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atekeleze ibada za usiku wa manane, na alikuwa akiswali sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada za usiku wa manane, mpaka tunavyojua katika kisa kilichokuwa maarufu kabisa, alikuwa anaswali mpaka miguu inavimba. Ndio ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkewe Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa anamwonea uhuruma sana mumewe kwa kumuona anatekeleza ibada za sunna mpaka miguu anavimba. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unatekeleza ibada za usiku wa manane hali ya kuwa ushasameheka madhambi yako? Jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afalan akunu abdan shakura, japokuwa nimesameheka madhambi yangu, hivi nisiwe mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatekeleza ibada za usiku wa manane kwa kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusameheka madhambi yake. Mimi na wewe tujitahidi kutekeleza ibada za usiku wa manane kwa lengo la kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataalamu na wanachuoni wa usulul fiqh wanasema swala za usiku kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuziswali ni jambo la wajibu kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitendo cha kumteremshia Suratul Muzammil. Lakini na wanazuoni wengineo wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutekeleza ibada za usiku wa manane kwake ni sunna. Ndio ikateremshwa aya katika Suratul Israi aya 78, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'atha rabbuka maqaman mahmuda. Aya hii ndiyo imekuwa yenye nguvu na rai yenye nguvu kubwa kabisa kwamba kutekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada za usiku wa manane ni sunna, na ndio sunna kwetu sisi ndugu zangu Waislamu kutekeleza ibada za usiku wa manane.
Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kudumu na ibada za usiku wa manane kwa lengo la kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Aisha radhiallahu anha aliuliza na sahaba mmoja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa juu ya kutekeleza swala za usiku wa manane Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha akamwambia, haukusoma Suratul Muzammil? Yaonyesha wazi Suratul Muzammil yaonyesha kwamba swala za usiku za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajib, lakini mpaka ilipoteremshwa aya za mwisho kabisa za Suratul Muzammil za kumfanyia takhfifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonekana swala za usiku wa manane sio wajibu, ni sunna. Ndugu zangu Waislamu, sunna kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anaeleza kuwa mtu mmoja alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimni amala yudkhilni janna, nifundishe matendo ambayo nikiyafanya ataniingiza peponi. Qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mtu, at'imu ta'am, lishiza chakula, wafshi salam, napendelea sana kutoa salam, wala in kalam, na kuwa na mwenye maneno laini laini, wasali billaili wanasi niam, napendelea sana kuswali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, ukiwa mwenye kutekeleza hayo basi utaingia peponi kwa amani. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwenye kusikiliza maneno mazuri na tukafata na mabaya tukaacha. Tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwenye kutekeleza ibada za usiku wa manane kwa lengo la kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nahusia kwa mara pili nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahum ajra. Mtu yote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasameheka maovu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atalipwa ujira mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye ili tufanikiwe katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, tujihimu kutekeleza ibada za usiku wa manane. Bwana mkubwa mmoja anasema maneno yake, biqadri alqaddi, kwa kiasi cha jitihada, tuksabu almaali, upatikanika mambo matukufu. Ukiwa unafanya jitihada yoyote Basi lazima apatikanike mambo matukufu kutokana na ile jitihada unayofanya. Wa man talaba al-ula sahila al-layali, na mtu yoyote mwenye kutaka utukufu au mwenye kutaka ukubwa basi akeshe usiku. Taruhu al-izza, unataka utukufu, thumma tanama al-laili, kisha unalala usiku. Yakhusu al-bahra, anazamia baharini. Man talaba al-layali, mwenye kutafuta lulu. Bulu'ul qabil bilhimam al-mawali, na kufikia kilele cha jambo fulani ndio upatikanika utukufu. Wa izul mar'i fi sahali layali, na utukufu wa mtu ni kutekeleza ibada za sunna za usiku. Ukiwa unataka utukufu, ndugu zangu Waislamu, na kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muhimu kutekeleza ibada za usiku. Haswa tupo katika mwezi wa Dhulqa'da. Mwezi wa Dhulqa'da huu tuliokuwa nao ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram inafatana, na mmoja amejitenga ambao ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu kujihimu katika mwezi huu mtukufu wa Dhulqa'da, kujihimu na kheri mbalimbali. Ukiweza kuswali usiku, ukiweza kufunga, ukiweza kufanya kheri mbalimbali, hima jitahidi kufanya kheri, lengo kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman ja'alna yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai arba'atil kiram amir al-mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.
Hii ni Mtoro TV.